Nayo.
Tunisikize vipi? Wewe timu gani mwana?
Mimi Yanga damu damu.
Wewe Yanga, jezi umeziona?
Yeah.
Ongea na wananchi wewe.
Jezi za Yanga kali za sasa hivi sio kama za zamani. Sasa hivi ubabe, Yanga sasa hivi ubabe.
Wanasema kama zimerudiwa.
Yaani kuanzia jezi hadi usajili ubabe.
Wanasema kama zimerudiwa.
Hazijarudiwa. Hawa si wana Simba.
Hamna shughuli nyingi.
Simba lialia. Simba lialia.
Njoo njoo mwanangu, njoo njoo mwanangu.
Simba lialia.
Njoo mwanangu, wewe ndio mwanangu.
Simba lialia.
Ah, subiri. Oya sikilize. Sikilize, shika mic hapo mwanangu, au sio? Twende taratibu tuelewane, au sio?
Yeah. Yeah.
Mimi ninachouliza ni kitu kimoja, au sio?
Yeah.
Vilabu vyetu pendwa, au sio? Simba na Yanga ndio vinavyopendwa, hamna ubishi, au sio bwana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na vinakuwaga na mashabiki kama nyinyi wenye nguvu, energy ya kutosha. Sasa Yanga wametoa uzi wao.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi ndio tunataka kujua bwana, ule uzi vipi mzee mwenzangu, wa mjini au
Ah, huyo wa shamba shamba. Yeah.
ongea mwangalie mshikaji ule uzi
Ule ni wa shamba shamba. Kwanza ile jezi sio ya Yanga, ile ya CCM.
ile jezi.
Yeah.
Subiri basi, subirini. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amadi.
Amadi, eh?
Yes.
Shika hivi bwana. Bwana Amadi, tuongee mpira au sio? Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi OG tena.
Mwananchi.
Mimi mwananchi mwenyewe.
Sasa subiri basi, tuongee na uzi utabe Au unasikia?
Mtoto wa mjini.
Jezi yangu umeona?
Nimeona.
Hem, toa maoni yako mwana. Mwangalie mshikaji.
Jezi nzuri. Jezi nzuri, jezi nzuri sana. Yaani mimi binafsi yangu, jezi ya msimu uliopita na jezi ya msimu huu, kwa mimi binafsi yangu, jezi ya msimu huu nimekubali tena sana.
Mwa.
Sana sana ile njano au nyekundu hiyo sitaki. Hapana. Umeona ile njano? Umeona bwana? Na ile ya kijani. Yaani mimi nimekubali vibaya mno.
Kwa nini yani? Kwa nini umeikubali ile jezi?
Material yake tofauti.
Unajua imetengenezwa wapi?
Hiyo sijajua kwa sababu baada ya kuachana sheria ngoi bado sijajua sasa hivi tuko na naye.
Za Simba umezionaona kidogo.
Nimezoea zimevuja zile kama ndio zile rafiki yangu. Yaani ile kama ndio zile. Kama ndio zile jezi za Simba kama ndio zile pale zilizovuja. Mimi hamna jezi babu. Tuseme ukweli.
Wanavaa?
Ila za kwako ndio jezi.
Sanda.
Wewe umeziona lakini. Yaani jezi kama zimevuja ndio zile za Simba. Mimi hamna jezi.
Za shamba shamba za wenzetu wa pili.
Yaani tusubiri tuzione zitoke tu.
Au subiri basi. Wewe mwana Simba?
Ah, mimi Simba damu damu.
Jezi zenu umeziona?
Ah, kwangu mimi binafsi yangu sijaziona.
Hujaziona?
Yeah.
Sasa mwana Simba gani hujaona jezi zako?
Ah. Sasa ngoja kwanza.
Hapo huyu mbea huyu uongo. Yaani huyu jezi za Yanga kaona.
Ngoja kwanza. Siwezi nikakuonekana.
Huyu Hizo za mazoezi basi.
Na tukiziweka ambazo za mazoezi na umesikia, ngoja kwanza.
Simba pia sijui kaje sasa Simba jamani.
Tukiziweka na mazoezi na ambazo ni za kweli za kuchezea. Hamtupati, za kweli ni mbovu, za kweli ni nzuri. Pamoja ni za mazoezi.
Jezi zako tu sijui.
Bana huyu jezi hajaziona.
Jezi zake mwenyewe hazijui.
Ila za Yanga umeziona.
Zanga. Ah, zile sio jezi.
Nini sasa sio jezi?
Yaani matisheti ya CCM sio jezi. Bado sijaona zile sio jezi.
Oya sawa, ngoja fresh wangu. Baridi wewe hapa. Oya wangu baridi. Oya. Metro Media TZ tupo Kariakoo nilivyokuambia, na tupo na wanetu hapo wanapambana. Tuna discuss kuhusu jezi na ni wajibu wetu kupata maoni, au sio? Hawa ndo mashabiki na hawa ndo wanachama. Kama kitu hawakipendi lazima tusikie wanasema bwana hatukipendi, kama wanakipenda wanakipenda. Hii inawasaidia wale ambao wahusika kuweza kuona jinsi gani wanaweza karekebisha na vitu vingine kama hivi. Sasa sisi tunaendelea mtaa kwa mtaa, tunazurura mpaka huko. Twende huu mtaa unaitwaje huko mbele?
Huko Makamba kuna sikukuu, kuna Swahili ya sikukuu, kuna Mbaruku pale na mtaa hii. Hapo ukaenda mbele Makamba hapa Swahili, huko sikukuu.
Sawa sawa. Bwana kazi njema wanangu. Wanangu kazi njema. Baridi, respect. Poa poa.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia Mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.